Moja ya stress nyingi za sanguine ni kwa sababu hawanaga muda wa kuchunguza. Yaani anajiingiza kwenye miradi, anajiingiza kwenye jambo, anajiingiza kwenye biashara bila kufanya utafiti. Afu ikibuma anakuwa hana kwa kwenda. Na mwisho wa siku anapata stress, anapata msongo wa mawazo kwa sababu they don't think before they do. They think after they have done. Hawafikiri kabla ya kutenda. Wanafikiri wakishamaliza, tukio likishaisha na limeshaleta hasara, ndio thinking capacity inaanzia pale. Sanguine hana good priorities. Ana priorities ni vipaumbele. Anatanguliza vipaumbele, maana yake ni kwamba unayo mahitaji 10 lakini una uwezo wa kutimiza yale yote 10. Kwa hiyo unayachuja. Katika 10 una uwezo wa kutekeleza matatu tu. Sasa matatu unachagua yapi ya muhimu kuliko yote yale, ili 7 uyaweke pembeni, uchukue yale matatu tu. Ndo inaitwa priority, ndio kipaumbele. Kipaumbele maana yake una mahitaji mengi na huna uwezo wa kuyatimiza yote, lakini lazima uchague matatu ambayo ndio uwezo wako unamudu. Sasa yale matatu unachagua lipi? Huwezi kuacha lile la muhimu ukatekeleza kisicho cha muhimu. Lakini sanguine anafanya hivyo. Kwa hiyo unapodili na sanguine lazima uwe makini sana kwenye eneo la vipaumbele, kwa sababu wana shida kwenye vipaumbele. Uchambuzi wa muktasari wa haiba 4 za wanadamu. Kwa hiyo kwanza unatakiwa uzijue. Nimeona watu wanababaika hapa kuzitaja.
There is no way kwamba mtu mwenye tabia ya sanguine au ile nyingine choleric sijui, ile nyingine choleric sijui.
Yaani hautakiwi kubabaika. Unatakiwa uzijue ziko 4 na zinaitwaje. Ya kwanza inaitwa sanguini. Sanguini kama ambavyo nimeandika hapo. Ya pili inaitwa melankoli. Hicho ni Kiswahili, melankoli. Ya tatu inaitwa koleliki. Hivyo ninavyotaja ndivyo inavyotamkwa, koleliki. Na ya nne inaitwa phlegmatic. Phlegmatic. Kwa hiyo kama kansela uwe tu na uwezo kwanza wa kuzitamka, kuzijua. Sio mwingine anasema sijui kololoni, sijui koloboi, sijui kolonini. Uwe na uwezo wa kusema koleliki. Uwe na uwezo wa kusema sanguini. Uwe na uwezo wa kusema melankoli. Uwe na uwezo wa kusema phlegmatic. Kwa hiyo tunasema sehemu ya kwanza ya somo hili ni muktasari, sio kwa kina, nakupa summary. Yaani kwa haraka haraka, hata leo ukirudi umwambie mtu nimetoka darasani nimejifunza kuhusu sanguini, angalau uwe na ABC za sanguini. Alafu wiki ijayo ndo nitaenda ndani zaidi katika kuchambua kwa undani zaidi baada ya hii somo la summary. Kwa hiyo leo nakupa ile overview, a big picture ya sanguine ni nani, a big picture ya melancholy ni nani, a big picture ya phlegmatic ni nani. Kama nitazimaliza zote, kama nitashindwa pale nitakapoishia, lakini ujue tu kwamba somo linalofuata linahusiana na big picture ya haiba. Picha kubwa ya haiba. Alafu tutakuja kuzungumzia details zake. Kwa wale wanaonisikiliza na kunifuatilia kwenye TV, ni somo la haiba, inaitwa haiba za watu mbalimbali. Kama ndio kwanza unasikiliza kupitia redio, ina kitabu hiki cha haiba ambacho ukikihitaji utapiga simu itakayotajwa mwishoni kabisa mwa kipindi. Kutakuwa na namba ya simu nitaitaja, na ile namba ya simu ukipiga utapewa utaratibu namna ya kupata kitabu hiki. Big picture, uchambuzi au muktasari wa habari za haiba hizi nne za wanadamu. Tunaanza na haiba ya kwanza inaitwa sanguini. Kwenye kila haiba kutakuwa na mambo kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kwa hiyo kwenye kila haiba kupata big picture kuna vitu 14 inabidi uvijue.
Yaani kwa haraka haraka uvijue vitu 14 vinavyohusiana na sanguini na melankoli na kadhalika. Kwa hiyo tunaanza sanguini. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue kuhusu sanguini ni shauku, shauku ya sanguini, the passion of sanguine. Sanguini ana shauku gani? Kumbuka tunazungumzia akili ya mwanadamu na tabia za ndani za mwanadamu. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye ana haiba ya sanguini, shauku yake ni nini? Tabia zake za ndani kwa habari ya shauku au passion ni nini? Tunasema hilo ndio jambo la kwanza tunataka kuzungumzia. Tunasema cha kwanza, sanguini ni watu wacheshi sana kila anapoingia. Kwa hiyo passion ya kwanza, shauku iliyoko ndani ya sanguini ya kwanza ni ucheshi. Ukishamuona mtu mcheshi, tayari inakupa picha gani? Kwamba huyu sanguini huenda akawa sanguini, kwa sababu anaweza akawa ni mcheshi lakini yuko kwenye haiba nyingine. Nakuja kuzungumzia jinsi ambavyo haiba fulani inaweza ikaokota chembe chembe za haiba nyingine ikazileta huku. Ingawa yeye ni sanguini, akawa na elementi za phlegmatic au koleriki au nini, lakini bado yeye akawa sio koleriki, ingawa ana baadhi ya elementi za koleriki. Takuja kwenye hiyo topic yake. Lakini mojawapo ya kitu cha kwanza kuangalia kwenye passion, kwenye shauku ya sanguini ni mtu mcheshi. Ukiingia tu ni mtu mchangamfu popote, hata kama hajuani na watu. Akishaingia tu, jamani, habari zenu, vipi jamani, mmekunywa chai? Sio mkawa mkaa hapa mjanywa chai na hamna anayemjua hapo, ujue huyu hapo tayari ni haiba ya sanguini. Kwa sababu kwa mtu ambaye humjui, kwa mtu ambaye ndio unamuona, huwezi kuanza kumchekesha. Yaani huwezi kusema kitu ambacho kitamchekesha, huwezi kusema kitu ambacho kitaonyesha kwamba huyu bwana mcheshi. Kwa hiyo moja ya sifa kubwa za sanguini ni ucheshi. Ni mcheshi. Lakini jambo la pili, wanapokuwa na shauku ya kufanya jambo fulani hawawezi kuwa na utulivu mpaka watakapolifanya. Sifa ya sanguini katika eneo la shauku, sanguini anawashawasha. Sanguini akiwa na siri akainayo. Sanguini akiwa na jambo akainalo, atalisema tu, litamwasha. Hata kama ulimwambia bwana, hili jambo usiseme, hili jambo ni siri, ataenda kulisema. Na ukipeleleza, bwana, kwani we nani alikwambia? Kwambia aliniambia Fred bwana, lakini alisema ni siri. Alisema ni siri usiseme. Sanguini ana kifua kidogo sana cha kutunza siri. Kwa hiyo ukiwa na vitu vyako vya siri na watu wanaokuzunguka mmojawapo ni sanguini, usimwambie. Usimwambie. Mama, pale shuleni unaweza ukawa na mmoja ya walimu katika staff, na kuna vitu ambavyo ni nyeti, wizara imesema, lakini havitakiwi kusemwa. Ukishajua ofisa wangu huyu ni sanguini na hii kitu haitakiwi kusema walimu wajue, usiseme. Kwa sababu hata ukisema na umwambie usiseme, yani ni kama ndo umemtuma. Ni kama mtu ambaye huwa anaambiwa, bwana, hiki chumba usikifungue, kuna kitu kibaya, usije ukasubutu. Yani hapo ndo umemchochea kwenda kutafuta funguo ya bandia. Lazima afungue. Kwa hiyo shauku ya pili ya sanguini, hana uvumilivu Wa jambo lolote analotaka kufanya hawezi kuvumilia kusubiri kesho, hawezi. Atapushi tu, hata kama ataliharibu. Kama ni jipu atalitumbua, kama ni kidonda atakitumbua, ataharibu kufufili ile passion yake ya ndani, kwamba akishalisema ndio unasikia ametoa mzigo. Akiupata umbea, hey, haulali. Shoga, upo? Ah, niko Tandale. Ah, unarudi saa ngapi? Na kungoja bwana, fanya haraka. Halali Sangwini, halali na ubuyu, lazima umwage, lazima useme. Kwa hiyo unaposhirikiana na watu, jaribu kuchunguza hivi vitu. Ukimwona ni mtu ambaye mara kwa mara akiwa na jambo anakosa uvumilivu wa kuvumilia lile jambo mpaka aliseme au mpaka alifanye kabla ya wakati, Sangwini hawanaga uvumilivu.